Linapotajwa neno bahari, kila mtu anakuwa na dhana yake tofauti. Wapo wanaitambua bahari katika sifa ya kuwa ni mahali ama sehemu ya kuweza kujivinjari, kuweza kutulia na kuweza kupata utulivu wa moyo. Na pia vile vile wapo wanaitumia bahari vile vile katika masuala ya kuweza kufanya ibada na kuzungumza na mizimu yao. Na pia wapo watu ambao kwamba wanaitumia bahari katika sekta ya kuweza kupata tonge lao ama kibiashara, kuweza kupata kujikimu katika maisha. Hivyo basi, ungana nami Chigo Machilla, nitaweza kukupatia masuala na makala maalum kuweza kuzungumzia tukiwa na baadhi ya wahusika katika sehemu za bahari. Sio mida ya mchana, sio mida ya usiku, ama mida yote ambayo kwamba wanajihusisha masuala yao ama muda wao mwingi ndani ya bahari, na kuweza kujua ni yapi yanayotokea ndani ya bahari hii yetu ya Hindi. Nipo katika maeneo ya Mikindani, maeneo ya Jomvu Kuu Ward, na nitakuwa nazungumza na baadhi ya wahusika katika maeneo ya Ganahola, tuweze kujua ni yapi yanayotokea katika sehemu ya bahari ya Ganahola, hususan katika mida ambayo kwamba ni mida tofauti. Usiketi mbali. Nite Chigo Machilla na hii ni Mseto wa Mambo. Visa vya baharini ni vingi ukanda wa pwani. Viko vya kutungwa na watu kama hadithi ya kutoa mafunzo na elimu, na vingine ni visa vya uhakika kutokana na walioshuhudia. Hakuna mtu asiye na lake la kudokezea ifikapo masuala ya baharini. Ila kwanza tuangazie eneo hili la Mikindani na kivuko cha Huseni kabla hatujazama ndani kwa masuala ya baharini. Nilifunga safari guu kwa guu pamoja na mpiga picha wangu msaidizi Fadhoan hadi sehemu hii. Haikuwa rahisi vile kupafika huku, kwani sehemu hii ilijaa na madhila na dhiki ya usafiri kupafika kutokana na mabonde na milima iliyokuwa imetuangalia tayari kututoa jasho. Ila kama mwanahabari mzoefu, hii ni baadhi ya changamoto ambayo tulikuwa tumejitayarisha nayo. Hiki ni kivuko kinachounganisha sehemu ya Mombasa kupitia maeneo ya Mikindani, Ganahola na wale walioko sehemu za Rabai. Huenda ukachukulia sehemu hii ya kivuko kuwa na mzaha sana ama jambo dogo, ila usilolijua ni kuwa inatoa mchango wa usafiri wa haraka kwa jamii za pande zote mbili, wakipata manufaa kama ya ununuzi wa bidhaa, kujivinjari, huduma za afya na hata kutangamana. Kwa kipindi hiki nilikutana na shabab mmoja anayejulikana kwa majina kama J Mvuvi ama Juma, ambaye ni mvuvi wa bahari hii na mwenyeji wangu wa makala haya, na alikubali kunipa mapokezi mazuri sana na kunisimulia yote yanayojiri anga hizi.
Lazima tuyaregeshe. Maana yale mayai huwezi yakula.
Historia fupi ya Juma ni kuwa yeye ni mzaliwa wa huku na ni kijana ambaye ana talanta nyingi tofauti, isipokuwa tu hakupata wa kumshika mkono, ndiposa akazamia kwa masuala ya uvuvi kwa muda wa miaka 3 akiwa baharini, si usiku si mchana.
Mimi Juma Katana, mzaliwa Ganahola, nimekulia hapa mpaka na sasa. Haya ndo maisha yangu. Okay, mimi katika maisha yangu nimefanya vitu vingi. Nimefanya kama mziki, niko kama manager. By the way, mimi najivunia mimi ni mpishi. Yeah. But sasa najishughulisha mambo ya baharini, siwezi kulingana na maisha, huwezi kaa na kitu kimoja. Mimi bahari sasa na mwaka wa tatu.
Kwa bahari
Na mwaka wa tatu niko ndani. Tangu tulikuwa tunakodisha vitu vyetu, vitu vya watu tukitumia, lakini sasa nashukuru Mungu ametusaidia, tumenunua yetu.
vitu kama gani?
Nyavu tumenunua, tunafanya nao biashara. Kama unavyoona, ndo kama vile, lakini si ati kwamba wa mayai. Kama alivyokuambia, sisi tukipata mayai huwa tunaregesha kwa sababu mayai huwezi enda nayo. Ukisharegesha soga tunachukua kama ni wa samaki ama kamba kamba. Lakini story sijui watu wanasema soga toa vizazi vya baharini, tuseme kama hawa wanyama. Aga sio kweli, ndio aga zinavua lakini aga wao waregesha. Kwa sababu pia tunataka kesho tukija tukitia nyavu tena tupate wengine. Lakini kama tutachukua yale mayai basi kesho tukija, kesho ama kesho kutwa tutapata tena. Lakini tunapoacha yale mayai pale ndani, tunakuja tunapata tena mazao kama hayo tena, washakuwa wale ama washazaliwa washakuwa. Kwa hivyo ni sisi kivipi sisi waga tunafanya hivyo. Sijui wengine. Mimi nasema kisisi, sisi tayari wale ambao nawajua.
Maana wako wengi, kuna sisi huku Mikindani, kuna wengine Mshomoroni, unaona, ambao tunatumia hizi nyavu hizi kubwa. Lakini aga zinachuaga tunachuja yale mayai. Si kwamba ati zina tundu ndogo basi ati kwa mayai aga tunaenda nayo ama tunayatoa nje. Hatuwezi toa mayai nje. Maana tukishatoa pale ndani aga tunabidi tunaregesha hapo ndani ya maji ili wasikufe, yapate kupumua. Sasa aga tunatoa tu wale wakubwa wakubwa, wale mayai tunachunga, tunaregesha ndani ya maji.
Mwenyeji wetu Jumaa alionekana kuwa na moto sana kutueleza masuala yake ya uvuvi bila hata kutupa habari kamili kuhusiana na kivuko hiki. Ilibidi nimtoe pumzi na kumpeleka polepole ili tupate kuelewa masuala ya kivuko hiki. Kisha nikamuuliza kiundani ni kipi kilioko upande wa pili na ni jinsi gani watu wa ng'ambo ya pili walikuwa wakija ng'ambo hii na kwa bei gani kutumia barabara kabla kivuko hiki kuanza kuvusha watu rasmi. Rabai pia ina raha yake, licha ya kuonekana kuwa ni sehemu ya mashambani, kwani raha ya mji haihadithiwi na mgeni ila tu mwenyeji wake. Hivyo basi, wapo wanaotumia kivuko hiki kuenda kula bata, hususan kubugia tembo ya mnazi ambayo inasemekana kupatikana kwa bei nafuu kutoka huko Rabai. Bali na kupita hapa shilingi 15, labda njia ile ndefu ya kuzunguka mtu anaweza tumia kama shilingi na anapita wapi?
Ile njia sogo unapita na Mazera, unaingia Mkapuni, huko bado Rabai huko.
Ambayo kama shilingi ngapi?
Sometimes unaweza enda na 100 ama 70, unaona.
So 100 mpaka 70, 100 mpaka 70 upite na Rabai, upite na Mazeras, alafu na uunganishe ndio uingie mjini. Hiyo ni kama 500 tuseme.
Haufikishi 500.
Haifiki.
Haufikishi.
Ni huwa ni kama ngapi?
Kwa sababu ukitoka tuseme umepanda huko, sio ukapanda express mpaka mjini labda ni 100.
Yaani nataka tuone hii huduma ya hapa na kuzunguka kule, ipi angalau imeleta unafuu?
Ya hapa ndo nafuu.
Hapa ndo nafuu.
Hapa ndo nafuu. Sema kule wajua tegemea na place ambayo unakaa. Ona kama Kamkapuni kidogo na ile inaile ukivuka
Mkapuni huwa iko huku hapa karibu na
mpaka upite na highway kule. Upite na highway. Mkapuni iko juu kule.
Huyo Mkapuni iko juu.
Sasa kidogo ndo ukishavuka na hapa itabidi tena gharama ya pikipiki, lakini sasa ukienda na kule pia inaleta ule urahisi. Lakini sasa wale wa huko wakivuka na hapa ni vizuri sana.
Kivuko hiki kimewasawazishia usafiri wa ng'ambo zote mbili na kuwafanya wanajamii wa pande hizo kuhisi wametangamana ipaswavyo, kwani wanaweza kukutana na kutembeleana muda wowote ule na hata kwa uharaka kabisa, tofauti na pale awali. Si haba kuwa jamii za maeneo ya Rabai ni kama jamii zingine, na pia wanapenda anasa na sio waacha mila katika anasa zao. Kama tunavyofahamu, mwacha mila si mtumwa, na hivyo wanachokipenda kubugia sana watu hawa ni kilevi cha tembo ya mnazi. Hii ni kutokana na upatikanaji wa miti ya minazi kwa urahisi sana sehemu hizi. Vile vile bei yake huwa adhimu kwa mtu wa hali yoyote ile, si maskini si tajiri.
Imefanya mpaka sisi ambao tulikuwa tujui hizi ng'ambo tumekujua. Kwa sababu pia nakumbuka nyuma hapo tulikuwa tukienda sana ujanani tukila madebe mbaya sana. Tunaendelea tunaruka mbaya sana. Tunaregea. Yaani imerahisisha kusudi wewe ukiwa huko ukisema nimemiss kutembea, unaenda hivi. Unaenda unatembea unarudi. So imefanya rahisi, maana hata mimi home sometimes naweza kata na huko, maana ni hivi juu. Nilikuwa nimemiss na naona kule ni mbali, napata na hivi nichukue pikipiki. Kwa hivyo imeleta ule karibu, imeleta yani imepunguza ile gharama magari imepunguza. Maana tunavuka na 15 kwenda 15 kurudi inapunguza. Wewe unaenda zako kupiga utalii, kama ni mambo umejisikia kama ni mtu wa pombe, umejisikia kwenda chukua mnazi, unaona vitu rahisi sana.
So mnazi kule unapatikana bei rahisi.
Kule unabarikasi, ndio maana tunakunywa huko.
Kule ni kama shilingi ngapi na huku ni kama ngapi? Tofauti ni kama
Wajua ile ni biashara kichwa kwanza. Ukiona mama anaenda chukua pombe huko aje auze huko, ile bei anaenda chukua huko haiwezi kuja Haiziuzi lazima, si unajua?
Najua. Lakini sasa tunasema huo tofauti uko vipi labda?
Tofauti ukawa ni bei rahisi. Kama itauzwa 100 chupa, huku ukija kuuza 150.
Kama kwa shilingi ngapi? Oh, sasa kama shilingi 50, faida 50.
Ushaelewa? Kama faida 50. Kama itauzwa 70, ukija kuuza 100 una faida 30. Sasa hiyo kidogo imerahisisha kwa kila kitu. Kuliko ile pombe ambayo inakuja na gari, aga kidogo bei yake iko juu. Kama ushai kunywa pombe migadini kule Chaani, unapata kuna pombe mpaka 200 chupa. Kwa sababu ile pombe inakuja na gari.
Ya mnazi bado.
Mnazi Waga kuna chupa 200. Kwa sababu ile aga wanaangalia fare ya gari kuletwa mpaka huko. Lakini hapa aga ni rahisi. Saa zingine watu wanajaketi hapa tu chini wanangoja. Kama una shughuli yako unarauka unachukua, unakuja tu unategea hapo unachukua kama 70 70 ama 80 80, inapunguza ile gharama. Ile gharama kuchukua mzinga ama uchukue pombe zingine aga inapunguza. Maana mtu akichukua akienda uza huko juu atakuuza 130 ama 140. Lakini sasa ukija pata hapa na 88 imepunguza ile gharama.
Kivuko hiki pia vile vile kimekuwa na mchango mkubwa sana katika kusaidia kujenga uchumi wa taifa, kwani ndiyo njia inayotumika kuboresha biashara kati ya maeneo haya mawili kutokea sehemu za Rabai na wanaotoka sehemu za Mombasa kupitia Mikindani.
Imerahisisha biashara, imekuwa kwa haraka sana. Maana ingine kuna vitu vinachukuliwa vinaenda uzwa huko kama nguo, mboga wanaenda uza huko. Na wale wanaleta kuku huko nini. Sasa tunaona kidogo kuko vizuri saizi. Si kama kitambo.
Kama ulikuwa na challenges.
Cha vitu mpaka zitoke na gari huko unaletwa huko.
Kivuko cha Hussein ni sehemu ya kutafuta riziki na wapo wavuvi wanaovua katika bahari hii. Ila pia vile vile hawakosi masaibu yao yanayowakumba kama mabaharia. Si samaki kutopatikana, si hali mbaya ya anga ama hata kukutana na viumbe vya ajabu. Ila usilolijua ni kuwa bahari kuu na hizi ndogo za uvuvi mdogo mdogo zina masaibu tofauti.
Kuna watu wanashika big ship kama wametuahidi kutuletea boti. Ndio si tupate kwenda kuvua wale samaki wakubwa.
Kwa rahisi.
Sasa huo mradi upo na walituambia upo uko katika serikali huo. Sasa pia sisi tunangojea, maana tukipata hilo boti itakuwa rahisi. Tutakuwa tuvui venye watu wanasema tunachukua mayai. Tutakuwa tunavua, tunaenda kule deep sea.
Sama maana deep sea. Deep sea.
Tunatafuta wale samaki wakubwa. Sasa kule deep sea kitu changamoto kule ni samaki ambao wanala watu. Ndio changamoto.
Sio kukutana na watu warefu warefu.
Aga wajua wale, wajua deep sea hakuna mikoko kama huko.
Oh, huku kuna mikoko.
Na wale na hivyo vitu vinapatikana katika miti. Sasa kule wajua waga unacheza na bahari, kama mama mwende mkavue Tanzania, mama mwende Uganda, mama mwende wapi? Sasa kama unacheza na bahari. Sasa pale ukishaanguka tuseme ndio kurejea huko itakuwa ngumu. Maana kule unacheza na bahari kubwa, samaki ni wakubwa. Maana kuna samaki tunavua hapa ni watoto, lakini ukifika kule wakishakuwa wanakula watu.
Sasa nyinyi sasa ndo mnafanya ni kitoweo badala ya hao.
Sasa unajua kule wacheza sometimes papa au nyama kama, lakini si tutashukuru tukipata hiyo kwa sababu tutakuwa tutavua samaki wakubwa.
Kwa mfano labda mkivua nyinyi kama wavuvi, labda mnapata kama kilo ngapi katika uvuvi wa siku moja?
Maana unajua uvuvi ni kitu utabiri, hautabiriki.
Lakini katika kukisia tu katika miaka yote mitatu, ipi ni katika, yaani unaweza kukisia katika zile kilo ambazo kwamba kwa ukivua kwa muda mwingi sana ni kama ngapi?
Sometimes sisi kuna nyama waga wanajiita lobster. Ndano wampata sana huyo kamba kamba.
Kamba kamba.
Sasa wale waga tukiwapata waga ndo wanatusaidia sana. Maana tuwapeleka Chuda, kuna ule mama mkorega twamuuzia. Sasa wale ndo kidogo waga tukipata wale waga
Masera.
tunashukuru kwa sababu ndo ana pesa. But pale akienda na kilo, maana yule kilo agenda 1000. Iza kwa moja na labda mfano mbata moja ameenda kama kilo 5 6.
Kwa mbali.
Unaona tuko mbali. Maana kama anaenda kama 1000 ama akipungua sana 800 na ni kilo moja hiyo. Ukipata kama moja kama na kilo 5 6. Waga kidogo tuna enjoy. Lakini hayo Kwa saizi ndo wanaregea, walipotea pesa ya baridi, lakini sasa wameanza kuregea kwa wingi. Wapo. Yaani sasa tunaweza sema tumefika kipindi chetu cha mavuno. Tunajivunia kidogo kidogo, but kuna ugumu bado. Kwa sasa wajua kuna upepo bado hujaisha vile. Bado ugumu huko baharini. Lakini tunang'ang'ana hivyo hivyo. Hatuwezi tukaiacha njiani. Maana kwa sababu ni ndani ya huu mwezi, ukisema fika mwezi wa 9 mambo yatakuwa mazuri. Ile jua likishaanza kuwa kali, kuwa na joto paka huko juu, bahari ikiwa na joto. Maana sema maji yako baridi, ukiigusa tutasikia iko baridi.
Samaki hawezi kaa ndani.
Hawezi kaa. But sasa wameanza kurudi. Zipo dalili za kuonyesha kuna ushindi sasa hivi. Maana wameanza kurudi. Kuna samaki walikuwa tumewatamani lakini tumewaona. Funza vingi kwa sababu kichwa kwanza kama nilikuwa nanunua samaki. Nilikuwa nanunua samaki. Sasa sana sana tulikuwa tunanunua wale samaki wa China wa bucha. Lakini hasa samaki wa maji ya chumvi. Samaki wa maji ya chumvi ilikuwa tunanunua ndio, lakini ilikuwa sijajua ladha yake ama sijajua umuhimu wake. Lakini nashukuru tangu nimeingia nimejua nyama wengi baharini ambao nimetesti ladha tofauti tofauti za samaki. Yaani najivunia kikweli na najivunia kwa baharia. Afu ni kitu pia kama kijana kama mimi inaniweka busy sana. Na niweka busy kwa sababu huo muda kwamba nitakuwa natafutana na watu huko juu kwa ubaya, huo muda naumalizia baharini. Ikifika muda wangu wa kazi nakuja baharini. Hasa najiepusha sana na makundi ya vijana. Maskendo skendo, tunajua tena mtaa vinyulivu saizi. Sasa mimi nashukuru kwa hilo. Maana kama sina kitu cha kufanya kama hivi nakuja, nyavu yangu imeharibika, nakuja napandisha, natengeneza. Huo muda unaenda. Kuliko nikete huko nipate ili maana tunashtakiana na watu, huwaga naja hivi chini. Alafu pia mandhari yetu aga napenda tu kuwa huku baharini. Kwa ufupi hiyo miaka 3 nimejifundisha vitu vingi na najivunia sana. Na pia nashukuru kwa wale walionifunza.
Samaki ni tamu sana na ina raha yake ifikapo mezani baada ya kutayarishwa kwa mbinu mbalimbali ili mradi kukidhi ladha ya mlaji. Ila uliwahi kujua kuwa wavuvi pia wana njia tofauti tofauti za kuwavua samaki hawa na kutumia mitego ya aina mbalimbali kulingana na uzoefu wao ama weledi wao? Baadhi ya mitego aliyotutajia Jumaa ni kama nyavu ndogo ndogo na kubwa, kisha ndoano. Na zote hizi zina manufaa na changamoto zake kama alivyozitaja. Usilolijua ni kuwa samaki wanaishi baharini ila hawawezi baridi, na ifikapo msimu wa baridi samaki wanaadimika sana ama kupungua kwa idadi yao tofauti na ifikapo majira ya joto jingi.
Kuuliza wale wenye wanavua, wanasema pengine ni msimu kuna baridi, na kama kuna baridi samaki huwa hawataki baridi. Samaki huwa wanataka jua, ndio samaki watokezee wengi.
Ajua hapa baharini kuna mitego aina mingi ambayo watu wanavulia. Kama sisi ambao tuna nyavu, tunaweza enda maji yote haya, yawe magumu yawe nini, tuweza vua. Lakini sasa wale watu wa ndoano, wale kidogo kuna changamoto. Kuna kama saizi vile maji yanajaa, bado wako baharini wanavua, ambao sisi hatuwezi vua maana maji yameshakuwa mengi. Sasa kidogo kuna tunapishana. Lakini si maji yakiisha hivi yakitoka, sisi yoga tunavua vizuri. Sasa utapata kuna wale wengine wana hizi ndogo ndogo za kurusha, nadhani mmeziona zile wako wanarusha huko kando kando. Wale pia wanazavua hata maji kwa mengi. Basi hatuwezi, unaona. Lakini kuna msimu pia kama msimu wa baridi sana, msimu umeodhani umeona mwezi wa 5 6 hivi, kwa sababu mwezi kwa kuna msimu wa baridi sana. Hapo tulikuwa tuna kidogo tuna ugumu sana katika biashara. Sometimes tunaenda hakuna, tunaambulia patupu, lakini tunajipa moyo maana kwa kuwa ni kazi umeamua na ni kitu napenda kufanya, tunaona manufaa yake. Sisi tunakuja tunajua siku moja itakatwa. Sasa lakini miezi ambayo imefikia hapa sasa kwanza sasa mwezi wa 8, kuanzia hapa kuendelea Sisi tunavuna, tutaingia joto. Nivyo kuvumilia. Sasa ni pagumu basi tupakimbie. Kwa maana hapo hivyo hivyo.
Juma anatueleza kuwa samaki baharini ni kama mimea shambani na huwa ina msimu wake kutokana na hali tofauti ya tabia nchi. Huku akitutajia samaki wanaopatikana kwa sasa ni kama omena, kambakamba, tewa na chenachena kwa umbali mno, kwa kuwa bahari haiko vizuri vile nyakati hizi. Mbali na tabia nchi kuathiri sekta hii ya uvuvi, Juma anadokeza kuwa wanadamu wanaoishi pembezoni mwa bahari ni uharibifu na wanachangia uhaba wa samaki baharini. Hii ni kutokana na uchafuzi wa mazingira kwa kutupa taka ovyo ovyo hususan baharini, na baadhi ya wamiliki wa majumba kuelekeza mabomba ya maji taka na hata choo kumwaga uchafu baharini. Kitu hiki Juma anasema kuwa huwapa changamoto kuvua na hata kuwakirisha roho zao pindi wanapovua uchafu wa watu.
Saizi kuna umeme kamba pia wanapatikana kwa wingi, na kuna samaki waitwa tewa pia ameingia kwa wingi. Lakini kuna wengine bado hawajaingia kwa sana. But wakianza kuingia piaga tunafurahia, maana itakuwa tuna mix. Lakini wale ambao wameanza kuonekana sasa ni hao ambao nilikutajia, chena chena kidogo kidogo wanachanganyikana changanyikana, lakini kwa wingi sasa ni kamba kamba na omena kwa wingi. Sana kwanza ukienda kama sehemu za Chuda naona hata kwa mingi sana Kibarani, Bangala, wale uchafu wote wanatupa baharini. Kama unapata hizo mapamba, hizo mifuko, machupa kidogo ngumu pia, si kama tunavua, maana unavua kitu ukijafanyia hivi dae samaki wamejaa uchafu mbaya sana. Samaki na mapampas huwezi mwaga, inabidi unatoa zile pampers unatupa, unaona? Yani inatupa, yani unavua saa nyingine unavua mavi, lakini sasa maana wanapenda vitu kama hivyo. Vile vichafu ambavyo vinatoka huku ndo nakula. Tukivua pale hiyo kama tumepata, lakini ile uchafu pia kidogo, kama hali yako sio kweli, yani haiendani na hivyo vitu, inaku affect.
Mbali na
Ndo anaingia saa hizi. Mimi kusema ukweli wa Mungu, mimi sitakudanganya. Mimi mwili wangu sijachanjwa chochote. Lakini navua na usiku. Lakini hata hiyo pia nasikia watu wakiongea wanasema ati sijui baharini mpaka ukachanjwe, sijui kuna mashetani, sivyo? Vitu kama hivyo. Iko ndio, lakini mimi nashukuru nishaonana nao, lakini sija nifanya mimi ni